Methali 10 verse 27 inasema hivi: kumcha Mwenyezi Mungu hurefusha maisha, lakini miaka ya waovu itakuwa mifupi. Eti kumcha Bwana kwa muongeza mtu siku za kuishi, lakini siku za wapumbavu hupunguzwa. Siku za wajinga hupunguzwa. Za watu wanaofanya mambo hayaeleweki huwa zinapunguzwa. Wewe ndo mlevi, wewe ndo mwisharati, na wakati imeandikwa usizini, usilewe, usiibe, lakini wewe unaiba. Matokeo yapo unaposhikwa unapigwa na kuuawa. Usiroge, uchawi. Eti matendo ya mwili hupingana na matendo ya roho, nayo ndiyo haya: ufisadi, uchawi, uongo, uzinifu, mambo kadhaa na kadhaa. Sasa hivi kumetembea clip moja mtandaoni, mtu mmoja amepigwa, yupo hoi, nusu kufa, kisa uchawi. Je, hangeroga angepigwa hivyo? Ina maana alikuwa sehemu ambayo sio sahihi, yupo sehemu ambayo sio sahihi. Yeye ni kuwana tu, yeye ni kuwana tu, na wakati hajui thamani ya yule mtu aliyewaumba wale watu. Tuone mtu ambaye alikuwa na sifa ya kuuana katika Biblia, ambaye alikuwa na sifa ya kuuana. Tumuone mtu aliyeitika sauti ya Bwana Mungu na maisha yake yakawa yakabadilishwa. Tumuone huyo mtu, tumuone huyo mtu ambaye baada ya yeye kusikia sauti ya Bwana akaitika na maisha yake yakabadilika. Mathayo 9:3-5 inasema hivi: hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Huyu ni habari za Sauli. Sauli alikuwa jambazi huru, jambazi ambaye hana uhuru, ana ruhusa kwenye serikali. Aliruhusiwa kuwa muuaji, kuwa jambazi. Ilikuwa yeye ni kuomba kibali na anaenda kufanya mambo yake bila tatizo. Sasa Mungu kasema kwamba unaniuzi. Ndio maana na wewe ulijisajili katika uchawi ni kuwana, lakini leo umeshikwa. Kwa sababu nini? Ulimuuzi Mungu vya kutosha. Sauli wakamnasa na yeye hapa hapa hivi, macho yakapofuka. Macho yakapofuka na mwangaza wa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu likipiga hodi mlangoni pako, itika. Kwa sababu atakapokuja kwa hasira hautopata nafasi ya kujitetea, utaumizwa, utaumia. Ndio maana nakwambia uko wapi? Njoo tumtumikie Mungu bado mapema. Eti sauti ya Bwana inakuja kwa hekima. Anapokuja hatua ya kwanza ni kwa hekima. Okoka, badilika, sikiliza haya, hayo si mazuri, tuende tumtumikie Mungu. Eti acha nikule dunia bado ningali mzima, acha nikule raha ningali mzima. Okay, tuone sasa baada ya yeye Sauli kuitika, Mungu alimuambia jambo hapa kwenye verse ya 6, lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Ina maana yao kwa hii inaonekana, lakini Huwa anasema eti kwamba simama uende mjini sasa ukafanye kazi ikupasayo kutenda. Hiyo sio kazi sahihi. Hiyo sio kazi sahihi unayoitenda. Hiyo sio kazi sahihi. Upo kona ambayo si kona sahihi. Ndio maana nakuambia uko wapi? Uko wapi? Njoo tumtumikie Mungu. Tuone sasa, twende tuone baada ya yeye kuitika alisema jambo gani. Twende kuona baada ya yeye Sauli kuitika alifanya jambo gani, au alisema maneno gani? Ni maneno gani ambayo amesema? Kuna maneno ambayo aliyasema baada ya yeye kuitika. Baada ya kuitika alisema neno moja. Yeye Sauli. Yeye Sauli. Yeye Sauli akasema hivi. Wafilipi 3:8. Wafilipi 3:8 inasema kwamba naam, zaidi hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Eti kwamba analiona hasara, sio hasara tu tena, akaona naliona kwamba mambo ninayoyatenda ni kama mavi, ni kama mavi, ili nimpendeze Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maneno aliyoyasema. Sasa wewe unapoambiwa sauti, nasema nendeni kule na mambo yenu asiyoeleweka, eti Mungu wa Kristo gani wa mwaka hii na vinginevyo vile na vile. Okay, sawa. Eti kwamba tunamtumikia Mungu na ujana, eti kwamba tuna masababu mengi. Hatuna siri. Siri ambayo tunayoijua kwamba kumtumikia Mungu ndipo kuna maisha ya raha na amani na furaha. Ndio maana Paulo alisema, ona, tazama ni uzuri gani kumpendeza Kristo. Na aliona hasara. Kumbe kule nilipokuwa nilikuwa napoteza muda. Kumbe huko ndiko kuna utamu wa maisha. Huko ndiko kuna raha ya maisha. Utaishi kwa raha, utaishi kwa amani. Hakuna mtu kukusumbua eti kwamba hauwezi ukasumbukia chakula wala mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Eti uko wapi? Sauli mwenyewe aliulizwa uko wapi, unaniuzi, njoo sasa unitumikie sasa. Akaitika. Baada ya kuitika kwamba akaja kuona ye, kumbe niliyokuwa nayatenda nilikuwa napoteza muda bure. Huku ndiko kuna raha ya maisha. Acha sasa nimtumikie Mungu. Acha sasa nimtumikie Mungu. Akaona ni vyema amtumikie Mungu siku za ujana wake. Na alikuwa kijana kama wewe. Sasa wewe kwa nini unabezi sana kwenye pombe, uasherati, uchawi? Mtoto mdogo anachukua uchawi anaanza kuroga. Maisha yako yatapunguzwa. Yatapunguzwa. Ndiyo maana vifo vingi vimekuwa vya vijana sasa hivi. Vifo vingi vimekuwa vya vijana paraporo ya wazee. Wazee ndio wakufa kwa sababu wameishi miaka imeshaanza kuhesabika. Lakini sisi vijana wenye nguvu ndio tunakufa kwa sababu tunaishi kwenye kona ambazo si zetu. Kwa sababu tunaishi kwenye makona ambayo siyo yetu. Sio kona tulizoitiwa. Ndio maana nakuuliza uko wapi? Neno alilosema Sauli kwamba tazama mambo yote niliyokuwa nikiyafanya yote nayaona kuwa ni mavi, ili nimpendeze Bwana Mungu wangu. Ili nimpendeze Bwana Mungu wangu. Sasa wewe kwenye pombe unampendeza Mungu? Unapendeza nani?
Unapendeza Ibilisi au unampendeza Mungu? Nakwambia siku zako zitapunguzwa. Siku zako zitapunguzwa na zinahesabika kwenye vidole. Zinahesabika hivi. Na msiposikia sauti ya Mungu, sauti ya Bwana itakuja kwa hasira. Atakatana vipanga, atakatana vichwa, kwa maana hasira ya Mungu haitulizwi. Haitulizwi na chochote. Hasira ya Mungu haitulizwi. Wewe sikia dharau, sikia dharau, sikia dharau. Ipo siku utalitafuta neno hutalipata. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma kwenda kumalizia. Naam. Zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Amen, amen. Na Mungu akubariki.